Sasa Prince Dube, inawezekana kuna watu wafanye utafiti na hii ni changamoto katika nchi hii kubwa sana.
Ukamzungumzia Dube.
Prince Dube. Leo kafunga goli la 9 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, si ndio? Katika ligi ya NBC.
Yaani Mzize Dube wanafukuziana
Yes, Dube amefunga bao 9. Lakini kuna mtu alileta hoja ya kitoto akasema Dube anakosa magoli sana kuliko masteka wowote, si ndio? Kwa sisi natakiwa tumjibu kwa hoja. Duniani masteka wote wanapimwa vitu viwili duniani. Cha kwanza wanapima goal contribution, yani umechangiaje magoli, yani unafunga na assist, wanakupima ubora wako. Lakini kigezo kikuu sasa hivi duniani wanachokipima kinaitwa goal conversion. Yani goal conversion maana yake ni nini? Umeona huu mpira, 98% duniani ya magoli yote yanapatikana katika 18 ya mpinzani duniani. Kama unabisha kaangalie, msimu huu Yanga amefunga bao 40. Bao 40 kabla mechi hii. Bao 40 zote zimefungwa katika 18. Simba amefunga mabao 38. 38 kama sijakosea.
na box.
Ndani ya boksi. Kwa duniani sehemu hatari ni katika eneo la 18. Sasa goal conversion maana yake ni nini?
Hii inatokana na nini hiyo? Nje ya 18 alafu huyo ndani ya box.
Sasa hiyo ni sayansi ya mpira. Ndani ya box ndio sehemu rahisi zaidi ya kufunga magoli kuliko nje ya box. Ndio duniani kokote iko. Kwa hiyo ukimuona striker yote anaingia ndani ya box, huyo ndio striker hatari kuliko striker ambaye anafunga nje ya box. Sasa hoja ikatokea. Hoja ikatokea. Wanasema Dube anakosa magoli. Na huyo mchambuzi kafika akasema akataja kuwa Dube amekosa nafasi 53. Ukibadilisha katika goal conversion, yani 53 nafasi yake ni nini? Kuwa manake yeye alikuwa analenga nini? Analenga magoli golini. Si ndio? Kama alikuwa analenga magoli golini, manake ukibadilisha kwa tafsiri yake anatakiwa upate nini? Upate magoli mengi zaidi. Sasa duniani ikoje? Dube amefunga mpaka sasa hivi ni goli 15 katika mashindano yote. Ligi kuu amefunga bao 9, Ngao ya Jamii amefunga bao 1, katika juma inakuwa bao ngapi? 10.
Na hiyo ishaje kutokeaga tangu aje Tanzania.
Aje Tanzania kafunga na kabingwa bao 4. Bao 10 na ngapi? 14. CRDB Federation amefunga bao 1, bao 15. Hapo tumeacha magoli aliyofunga kwenye Toyota Cup. Unanielewa? Ukifanya goal conversion, chukua goli 15, goli 15. Chukua zile nafasi alizokosa 53, zidisha mara 100. Unanielewa? Unapata goli nini? Inaitwa goli conversion. Dube ana wastani asilimia 29. Sasa kamwangalie Haaland. Kamwangalie nani? Haaland. Haaland ligi kuu ya Uingereza. Tunasema nafasi kubwa za magoli. Amekosa nafasi 19. Nenda mkafanyia interview. Nafasi 19 kaangalie hiyo. 19 katika ligi kuu ya Uingereza. Ukichukua katika kombe la Ulaya amekosa nafasi zilizopungua 18. 10 na chukua 19 ongeza 18 unapata ngapi?
Nane.
Chukua nafasi alizokosa katika Carling Cup. Chukua nafasi alizokosa katika mashindano mengine mpaka tunapozungumza muda huu Haaland amekosa nafasi 63.
Ni kama asilimia ngapi?
Asilimia yake kwa wastani wa kufunga kubadilisha katika conversion goal ana wastani asilimia 19. Yaani hapa nataka tu duniani tuambie.
Dube ana 25.
So 25, Dube ana asilimia 29.6. Yaani nataka uniambie Mo Salah na Haaland, si ndio? Yaani Mo Salah goal conversion ana ngapi na Dube ana ngapi? Kwa Dube ndio striker hatari duniani, mbele ya Mbappe, mbele ya Haaland, mbele ya Mo Salah. So mimi kwa mujibu wa takwimu. Ndio maana tukasema tunahitaji nini? Tunahitaji mjadala ule. Masanza njoo chukue.
Njoo njoo njoo.